Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wazi sana timu zote mbili zimekubali kufunguka kwa ajili ya kutafuta matokeo ya ushindi.
Hasa kama unachukua afisa habari hata kismati hana, huwezi kupata makombe. Lakini jambo lingine ambalo nawaona Madunduka wamefeli, wamekosa mashabiki bora kama ambavyo mashabiki wa Young Africans wanao.
Dodoma Jiji wanaonekana wamekuja na plani mbili.
Wakati wote wa mchezo wanashangilia, hawabezi kuhusu sabu za mwalimu, anatoka Aziz Ki anaenda benchi, timu inaruhusu goli mbili, mchezo unaendelea, mashabiki hatushauti.
Plani ya kwanza ni kuhakikisha wanawapress Yanga ili kukosa uhuru wa kuweza kucheza, then waondoke na mpango wa counter attack.
Lakini Madunduka wakimwona Chama katolewa,
Lakini namna ambavyo Yanga wamekuja wamewasurprise Dodoma Jiji kwa kuamua kuwa press wenyewe.
nini? Tulia, mwalimu anafanya sababu zake za kimpira, wewe kazi yako ni kushangilia tu, mzomee mpinzani wako.
Kwa hiyo wakati wewe unawaza kuwa press wenzio, wenzio wanakupress kwanza wako. Sasa quality inaamua nani awe anafanikiwa kwenye aina hiyo ya mchezo.
Wao wamefeli engo hiyo, wakitaka kubadilika waiige Young Africans,
Wakitaka kubadilika,
Katikati Zawadi Mauya
waiige Young Africans.
ushauri wako kwa Simba sasa?
Amekuwa anafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwafanya Dodoma Jiji wasitembee kwenye eneo la katikati, na wamejikuta kama wametengwa.
Madunduka, cha kwanza wanatakiwa wafuate protocol ambazo sisi tunazo. Yaani tajiri wa mpira basi tajiri wa mpira kweli, kama ni kiongozi basi kiongozi wa boli kweli na mwenye uongozi wa kisasa.
Collins Opare pamoja na Christian Ziga wamekuwa wametenganishwa na Zawadi Mauya.
Lakini pia kama ikiwezekana wafanye maamuzi magumu, tandika viongozi wao makofi, vunja, uita mkutano mpya wa wanachama, wapige kula upya.
Kwa hiyo ukaribu wao wa kuondoka kwenye eneo la 14 kwenda kwenye eneo la finishing imekuwa ni mdogo, na ndio maana hata takwimu zinawakatalia kwamba kwenye dakika zote 45 ambazo wamecheza wamepiga shuti off target moja tu, wakati hawajapiga on target hata shuti moja.
Huu ndo ushauri wangu ulio bora kwao, yaani warudi wakafanye uchaguzi upya, wakishindwa wajiandae kukaa miaka 10. Young Africans tutachukua ubingwa mpaka pale ambapo sisi tutatosheka.
Wakati Yanga amepiga
Katika mchezo huu wa leo ukiambiwa uchague man of the match unaondoka na nani?
on target mashuti mawili na off target sita.
Mi kwangu bado atabaki kuwa Profesa Nabi. Profesa Nabi ndo man of the match, nyota wa mchezo ambaye anaweza kusoma mchezo unaendaje au fanyaje ili mchezo uishe vizuri.
Tazama, kuna kitu kinatokea kwa nafikiri kimeonekana kwenye dakika za kwanza kabisa za Yanga. Yanga wanafikiri wanataka kuingia kwa dakika hizi za dakika 15 za kwanza kwa kuwa surprise Dodoma Jiji kwa kutaka kuwafunga magoli ya haraka haraka ili kumaliza mchezo, lakini inaonekana hali yao hiyo ya kuwa na uharaka ndio ambayo imefanya wao pia
Kwa hiyo man of the match kwangu on the pitch anaweza akatokea Mudathiri haya basi ambaye alitokea sabu akafanya maajabu makubwa, lakini katika kiwanja nikihesabu leo kwa dakika zote 90 atabaki kwa Profesa Nabi
Profesa Nabi.
washindwe kuweza kufunga haya magoli, kwa sababu ni kama wamekuwa na papara, na hasa Fiston Mayele amekuwa na nyakati ambazo angekuwa na utulivu kidogo, basi angekuwa
Ligi Kuu Tanzania Bara hivi sasa tayari imeshamaliza, ndo mabingwa wapya kuelekea katika michuano yenu ya kimataifa. Leo timu inasafiri kuelekea South Africa na
pamoja na mimi.
anaweza kuscore, lakini ameshindwa kufanya kwa sababu ya kuwa na huo uharaka ambao umepitiliza kiasi ambacho makadirio yake yameshindwa kutengeneza magoli.
pamoja na wewe tukijumlisha kuifata Marumo Gallants kuelekea katika mchezo dhidi ya Marumo Gallants. Unafikiri mchezo utakuwa ni mrahisi kiasi gani na mgumu kiasi gani kwa upande wa Yanga?
Kwa sababu ni mchezo wa nusu fainali na ni mchezo wa kumalizia, mchezo utakuwa mgumu na ni kwa sababu tuko ugenini, lakini Young Africans ikiwa nakupa siri, ikiwa ugenini ni hatari zaidi kuliko ikiwa Benjamin Mkapa.
Dodoma Jiji nilikuwa na wakati tunaangalia tunatazama mchezo, nikawa nawaambia wenzangu, najiuliza kama intensity ambayo Yanga wamekuja nayo na Dodoma Jiji wamekuja nayo,
Kwa hiyo na ndio maana sisi siku hizi tunapenda kusafiri hadi kwenye mechi za kimataifa za ugenini, kwa sababu tuna uhakika na kile ambacho tunaenda kukifuata ugenini.
nani ambaye anaweza akabakisha ile endurance yake, ule uvumilivu wa mwili kimchezo mpaka dakika 90 zitakapomalizika, kwa sababu kipindi hiki cha kwanza kila mtu amempress mwenzie,
Kwa hiyo kwangu naamini mchezo utakuwa mgumu, lakini ushindi uko kwa Yanga na fainali tunaenda kucheza sisi Young Africans.
Na fainali mnaingia.
lakini mwenye faida ambao ametengeneza nafasi nyingi ni Yanga.
Fainali tunaingia na kombe tutarudi nalo.
Lakini kitakachotokea baada ya dakika hizi 45 za kwanza ni kwamba baada ya
Tampa zawadi Mama Samia. Bunge litatetemeka. Siku ya kombe la Afrika linaingia bungeni, bunge litatetemeka.
Kombe lenu la kafu ambao mnaoenda kulichukua, ungetamani nani alipokee hapa nchini kwetu Tanzania?
kurejea kuna watu ambao energy yao itakuwa ime drop. Dodoma Jiji inajaribu kuangalia kama kina Salmini Hoza wataendelea kubakia na energy ile
Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa upande wa Mako?
ile.
Madunduka astahili kuwepo hata mtu mmoja.
Wasipobakia kwenye level ile ya energy na automatically lazima itapungua kidogo, kuna mambo yanatokea.
Kwanza watu wache, kwa sababu sisi tumefanya kazi kubwa, tulipokee kombe letu kwa raha.
Mosi, watatafuta kuanza kubakia nyuma muda mrefu ili kuweza kufunga njia na watakuwa wamekaribisha mashambulizi Yanga waje.
Baada kama mwezi mmoja hivi tukilipeleka bungeni, Dunduka wa kwanza atakayelibeba nadhani katika wale wabunge ambao ni wabunge wa Madunduka, tamteua yule mbunge mkubwa mkubwa zaidi mwenye cheo kikubwa pale bungeni, atashika lile kombe kwa mara ya kwanza, ndo atakuwa Dunduka wa kwanza kulibeba kombe la kafu nchini Tanzania.
Lakini cha pili wanaweza wakaanza kufanya fouls ambazo sio za lazima, na hiyo itawafanya waweze kuadhibiwa kwenye maeneo yao. Lakini kwa Yanga najaribu kuangalia umbali anaocheza Dumbia pamoja na Yannick Bangala unawaruhusu sana Dodoma Jiji, kama kuna
Msimu huu Yanga mmekuwa na msimu bora. Nini sile mafanikio yenu haswa?
Umoja, mshikamano na upendo kwa timu yetu, mashabiki na viongozi.
mshambuliaji mjanja anaweza kupita kwenye eneo la katikati, anaweza akawafanya Dodoma Jiji na wenyewe wakaweza kuambulia chochote.
Tumekubali kwa wamoja kuipigania timu yetu kwa chochote, kwa hali na mali.
Lakini nafikiri mechi itaamuliwa zaidi na yule ambaye atapungua nguvu ya mwili na kuongeza idadi ya makosa, ndiye ambaye anaweza akaadhibiwa zaidi.
Tulionyesha tukiwa hatuna na tunaonyesha tukiwa tunacho. Bado upendo na umoja, mshikamano umekaa mbele. Hicho ndio kitu ambacho ndio siri ya mafanikio ya timu yetu.
Bila shaka. Na kuna kitu ambacho nakiona kwa Melis Medo, jinsi ambavyo ameingia na
Msimu ndo hivyo tena unaelekea kutamatika. Kuna baadhi ya wachezaji wanatakiwa kuondoka ili mradi waweze
Haondoki mtu
approach ya mchezo.
kupata wachezaji wengine nafasi.
Ukiangalia ameweka viungo
Ungetamani nani aondoke pale?
seli, hakuna mchezaji yeyote anayeuzwa Young Africans mwenye ubora wake
wakabaji wawili, Mwanakibuta na Salmin Hoza, lakini kuna
Kwa msimu huu
ambaye sisi
ongezeko la mtu
amsajili?
tutasajili,
kama
Ndio.
ambaye hatutamhitaji.
Rashid Chambo katika eneo katikati ya uwanja.
Wale ambao wameacha mapengo kwa kuondoka wenyewe,
Maanake ukiangalia aina ya wachezaji
Ndio.
tutaziba mapengo yao.
ambao wameanza leo hii, unaona ameanza na mfumo wa 4-3-3 katika eneo la mbele akianza na Opare, lakini na Christian Ziga na Paul Peter Kasunda ambao
Lakini wachezaji ambao tunawahitaji sisi wabaki Young Africans, hatoki mtu, hauzwi mtu. Hili ni bango kubwa na walizingatie.
Mchezaji gani wa Simba ungetamani aje kucheza?
wameanza katika eneo la mbele, na katikati kuna kina Kibuta, Hoza, Chambo, lakini chini kule kuna Kimweri, Msata, Mgeveke na Abubakari Mrema.
Yaani aiongoze hii timu, tubebe ubingwa tunavyoweza sisi, kama ambavyo Perez amepewa Real Madrid akawapa makombe mengi sana Real Madrid.
Na lengo la kuanza ama na kuingia na huu mfumo ni Kwa lengo la kupunguza athari katika lango lao.
Kwa hiyo sisi tunaye Perez wetu Anaitwa Engineer Hersi Said Perez.
Maanake Yanga ukiangalia jinsi walivyoingia, wameingia na 4-2-3-1 katika eneo la mbele akianza Fiston Mayele, lakini viungo katikati pale Sure Boy, Zawadi Mauya, lakini na pembeni Kennedy Musonda, lakini na Kennedy Morrison.
Katika mchezo huu wa leo tukiwazungumzia wa Dodoma Jiji, Dodoma Jiji waliweza kucheza mpira mzuri kabisa na waliweza kuongoza mpira katika kipindi cha kwanza. Unafikiri Dodoma Jiji walikwama wapi mpaka Young Africans mkafanikiwa kuondoka na ushindi mnono siku hii ya leo?
Na unaweza kuona jinsi ambavyo anavyocheza Kennedy Musonda, ni mtu ambaye amekuwa
Kwanza sisi ndo tumecheza vizuri zaidi kwa
Ndio.
na uwezo mkubwa sana yeye na Morrison kuweza kuingia katika maeneo tunajua ubora wa Morrison katika eneo la half space ambazo amekuwa na ubora mkubwa sana lakini tunajua ubora wa Aziz Ki katika mpira ambayo ilokufa, na mara nyingi wanafanya kama madhambi mara mbili mara tatu, na kama si mistake
sababu first half tumeondoka na bao 1-0 tukiwa tumedominate mchezo, tumetengeneza nafasi nyingi. Second half wao wakacheza dakika 15 za kwanza, wakachomoa, wakaweza kutufunga goli la pili. Goli lilikuwa ni goli la kwanza ambalo wamepata Dodoma, lilikuwa ni free header katika free kick, na goli la pili lilikuwa ni deflection ya kati ya beki wa katikati na winga wa Dodoma Jiji.
umakini kidogo kukosekana, pengine angeweza kufa goli la free kick.
Kwa hiyo zilikuwa ni mistake ndogo tu ambazo tumezifanya, wao wakapata magoli mawili, wakahisi wameumaliza mchezo, wakasahau kwamba wanacheza na Yanga ya Profesa Nabi, Yanga ambayo bado haijamaliza sabu kwenye benchi la ufundi, Yanga ambayo ni bora zaidi katika miaka yote ambayo umewahi kukutana na Yanga.
Maana kuna moja alipiga mpira wa Ruwa Mwamba, lakini Shomari Jile alipiga Juma Shabani likatoka nje. Na kiujumla Yanga wamedominate mpira eneo la katikati, lakini vile vile wakiwatumia akina Morrison, akina Kennedy Musonda kuwa na ubora mkubwa sana.
Hii ni Yanga bora zaidi ambayo ukikutana nayo haiishi mpaka iishe.
Movement za kwake Fiston Mayele zinawafanya mabeki wa Dodoma akina Augustine Msata na Jerome Mgeveke kutokuwa na uhuru, kitu ambacho kinatoa mwanya kwa
Yani ukisikia filimbi ya mwisho ya mchezo ndio uamini umemfunga Young Africans, lakini kina Crystal Palace wakalisahau hilo, wakahisi kwamba wao wamemaliza kila kitu baada ya kuwa wamepata magoli mawili, lakini si hatukujali.
kina Kennedy Musonda kuwa huru, na ndio maana akaweza kufunga ile goli ambalo amelifunga, na utampongeza kwa jinsi ambavyo alikuwa na uwezo, maanake setup yenyewe ya goli alianza mwenyewe kuifanya, akatoa pasi kwa Aziz Ki na Aziz Ki akamtengea pembeni na akawa na accuracy nzuri na kuweza kufunga goli ambalo limewatanguliza mpaka sasa hivi kuwa mbele kwa goli 1-0.
Tulikuwa tunajua kwamba Profesa Nabi yupo atafanya sabu na tuna imani naye, na ndio maana wakati sabu zinafanyika tuliamini kwamba kuna kitu kitaenda kutokea cha maajabu. Kweli anaingia Clement Mzize, anaingia Clement Mzize, anatoka Super Bernard Morrison. Wakati Bernard anatolewa, watu walivyoona Bernard kagoma, mwalimu akakaza sana, lakini Beni alikuwa amegoma kwa sababu bado anahitaji kuipigania jezi ya Young Africans.
Sawa sawa. Wakati huo msikilizaji, tukufahamishe pia kwamba leo ni mechi za mwisho katika ile ligi ya Championship ambako
Alikuwa bado ana morali ya kucheza mechi, na akizingatia anajua mechi ya kombe la shirikisho la kafu la kule South Africa anaweza asiwemo moja kati ya wasafiri kwa sababu ya matatizo ya Sauzi na yeye.
katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora, mchezo kati ya Kitayose na African Sports. Kitayose anaongoza bao 1.
Kwa hiyo Bwana Bernard Morrison akataka kuimaliza mechi, mwalimu akasema hapana, kuna sehemu mimi nikiitizama pale naona wewe ukitoka kidogo watu wanachujia pale kwa sababu wewe wanakumaki zaidi, lakini akiingia Clement marking inapungua kidogo kwa Clement, wanakuona wewe ni hatari.
Pamba wanacheza na Fountain Gate 1-1. Mchezo mwingine ni Pan Africa wako na goli 1 dhidi ya Green Warriors wana mabao 2. Mashujaa wana mabao 2 dhidi ya 0 ya Mbuni.
Kwa hiyo alivyotoka Beni akaingia Clement, ndo unaona zile 1-2 magoli yanapatikana.
Ken Gold wana 0 na Biashara United wana mabao 2, wakati Mbeya Kwanza akiwa na goli 1 na Cop akiwa na mabao 2.
Ile ndo maana halisi ya profesa, mwalimu ambaye anajua kwamba pale penye shimo ndo pale pale pa kwenda kutoboa kupata almasi.
Wamekwenda mapumziko pia, muda si mrefu wanarejea tena kuja kuendelea na mambo yatakuwa namna gani.
Kwa hiyo tumepata almasi yetu, tukazindua ubingwa mpya.
Kumbuka tu kwamba hii ni U Live kutoka UFM inarusha matangazo kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Wanasema kombe lenyewe baya, lakini wakiliangalia udenda unawatoka.
Na kabla tuja kwenda sasa kusikiliza dakika 45 za kipindi cha pili, hebu kwanza nikupe maneno mazuri kutoka kwa wadhamini wetu hawa ambao wanatupa nguvu.
Hawajawahi kuligusa tangu NBC wameanza kulitengeneza lile kombe, na lile haliruhusiwi kwenda kwa madunduko, kwa sababu sisi tunajua thamani ya kuligusa lile kombe.
Unajua mimi hili swala kupata mkopo ili nifanye mambo yangu itabidi nimelisahau kabisa.
Ndio.
Lile kombe ni zuri, yani lile kombe, kwa sababu madunduka hawajawahi kuligusa, hawataki kuligusa hata mara moja.
Kwa nini Tudi? Nimetoka benki. Oya, hayo masharti niliyopewa ili kupata mkopo sijui kama nitatoboa.
Unafikiri katika msimu huu Simba walikwama wapi haswa?
Umeambiwa upeleke vyeti vya kuzaliwa vya familia nzima nini?
Mwanangu, una bonge la mlolongo, yani vitu vingi.
Madunduka wamekwama sehemu nyingi. Cha kwanza hawana tajiri wa mpira, cha pili hawana viongozi wa mpira,
Kaka, wewe si mfanyakazi? Pitisha mshahara wako NBC Benki, unapata mkopo kiurahisi kupitia Salary Account
Tajiri Mosi yupo pale
hawana tajiri wa mpira.
kaka.
Au yule tajiri wa TikTok, yule wa katuni fulani hivi anachekesha chekesha watu TikTok.
Kamilisha mipango yako na Salary Account. Akaunti inayokuwezesha mfanyakazi kupata mkopo wa milioni 100 hadi milioni
anawekeza bilioni 20.
Hakuna bilioni 20 inaonekana kwenye benki yoyote.
150 bila masharti ya ziada na kuendelea kushika mishe zako kiulaini kabisa.
Huyo wa kwanza. Wa pili, wamekosa viongozi wa kuiongoza klabu.
Kwa maelezo zaidi tembelea tawi lolote.
Kama namuona mzee Mangungu, namuona Try Again, ni watu ambao wamepitwa na wakati, sayari ambayo ya nyuma sana.
Wazi sana, timu zote mbili zimekubali kupunguka kwa ajili ya kutafuta matokeo ya ushindi.
Kama Try Again na Mangungu walikuwa nabebwa na kina Spopu, sasa hivi wao kama wao kuiongoza klabu ya Simba hawawezi.
Dodoma Jiji wanaonekana wamekuja na plani mbili. Plani ya kwanza ni kuhakikisha wanawapress Yanga ili kukosa uhuru wa kuweza kucheza, then waondoke na mpango.
Wao wanabebana bebana tu, ujanja ujanja mwingi, wanawadanganya. Ndio maana kama vile saa nyingine wanawachukulia madunduka watu.